Utani wa jadi inabidi ukae pembeni inapokuja masuala ya userious, ama tuendelee hivi hivi, tuliendeshe soka letu hivi hivi?
Of course utani huwezi kutoa. Mbona Simba alikuwa yuko serious kwenye jambo lake la uwanja na watu wakawa wanamtania. Yaani huwezi ukaacha huo utani uwepo.
Kwa yani sasa kwa kiafya.
Kwa afya ya mpira wa Tanzania kunabidi utani kuna muda ukae pembeni, kwa maana kwamba watu wakiwa wanapambania maslahi ya taifa, utani unabidi ukae pembeni, kwa maana ya kwamba unaona alichokuja kuandika Mediali kwamba ana yani ni kama kejeli kwa kile ambacho anakifanya Young Africans, kwamba Young Africans hawana mashiko yoyote wala hawana hoja yoyote ya kufanya yale yote, kwa maana kwamba yeye kaja kuexpress vile kama ni utani, lakini kuna ujumbe anaofikisha.
Kwa afya
Lakini sasa huwezi jua, ndo akasema kuna muda utani unabidi ukae pembeni, sehemu ambapo watu wanapambania maslahi yao, kwa maana kwamba unaweza ukahamisha focus ya watu wakashindwa kuamini sasa kwamba kile ambacho unakitetea wewe, je, ni sahihi?
Na hapa sisi tunamjaji yeye kwa mwamvuli wa uafisa habari.
Wa klabu. Yes.
Yaani ni msemaji wa klabu. Ndio iko hivyo leo.
Kwa sababu hata yale maneno ambayo Ally Kamwe alizungumza siku zile, si tunajua Yanga ndo amezungumza.
Yeah.
Japokuwa mara nyingi waga wasema wanatokaga wanasema hivi vitu ambavyo mtu amevizungumza sio maelekezo ya sio msimamo wa klabu.
Sio msimamo wa klabu.